Naam, habari kubwa muda huu hapa tunaambiwa kwamba ajali mbaya ya zua lawama kuhusu programu elekezi za Google Maps. Wanasema je, programu ya urambazaji ambayo inaweza kuwajibika ikiwa mtumiaji anapata ajali? Hilo ndilo swali ambalo linaulizwa nchini India baada ya wanaume watatu kufa wakati gari lao lilipotoka katika daraja ambalo halijakamilika na kuangukia katika kingo za mto katika jimbo la kaskazini mwa Utalii. Polisi bado wanachunguza tukio hilo ambalo limetokea siku ya jana, lakini wanaamini kuwa ramani za Google Maps ambazo ziliongoza kundi hilo kutumia barabara hiyo. Sehemu katika daraja hiyo imeripotiwa kuporomoka mwanzoni mwa mwaka huu kwa sababu ya mrundikano, na wakati wenyeji walijua hilo na kulikwepa daraja hilo, wakati watu hao watatu hawakufahamu hilo na walikuwa wanatoka nje katika eneo hilo. Anakuambia hakukuwa na vizuizi au mabango ya ishara ambazo zinaonyesha kwamba daraja hilo lilikuwa halijakamilika. Mamlaka imewataja wahandisi wanne kutoka katika idara ya barabara katika jimbo hilo pamoja na afisa wake mwenye jina ambao halikutajwa kutoka katika ramani za Google Maps katika malalamiko ya polisi kwa tuhuma za kuua bila kukusudia. Msemaji kutoka katika Google aliambia BBC idhaa ya Kihindi kuwa inashirikiana na uchunguzi huo. Ajali hiyo mbaya imeangazia miundombinu duni ya barabara nchini India pamoja na kuzua mjadala kuhusu iwapo programu ya urambazaji kama vile ramani za Google zinashirikishwa katika uwajibikaji katika matukio kama hayo. Wengine wanalaumu programu hiyo kwa kutokutoa taarifa sahihi kuhusu wengine, wakisema kuwa ni kushindwa kabisa kuzingira eneo hilo ili kuepusha ajali kama hiyo. Wakati ajali hiyo inatokea kule nchini India, mpenzi mtazamaji, Uganda pale Kampala na penyewe sio shwari. Tunaambia watu takriban 15 kufikia sasa wamefariki na zaidi ya 100 hawajulikani walipo kufuatia maporomoko ya ardhi mashariki mwa Uganda. Watu 15 wamefariki na wengine takriban 100 hawajulikani walipo baada ya maporomoko ya ardhi ambayo yamesababishwa na mvua kubwa kuzidi kunyesha katika maeneo hayo. Ofisi ya waziri mkuu pamoja na polisi zimesema maporomoko ya ardhi yametokea siku ya Jumatano katika wilaya ya Bulambuli, takriban kilomita 300 mashariki katika mji mkuu wa Kampala. Wanasema takribani kaya 40 zilizikwa kabisa. Chama cha Msalaba Mwekundu cha Uganda kimesema katika taarifa yake, huku zingine zikiharibiwa kwa kiasi. Anasema kwamba tuna zaidi ya watu 15 ambao wamefariki mpaka sasa. Hofu ni kwamba kuna miili mingi zaidi ambayo bado imezikwa, alisema Charles Odongo, msemaji wa ofisi ya waziri mkuu. Ameongeza kuwa zaidi ya watu 100 bado hawajapatikana katika vijiji hivyo vinne. Tutoke Kampala twende Pakistani ambapo tunaambia polisi katika nchi hiyo imetoa mashtaka mapya dhidi ya Imran Khan. Msaidizi wa Imran Khan amesema kwamba zaidi ya waandamanaji takriban 1000 walijeruhiwa wakati polisi ilipovunja maandamano yao. Polisi imesema kwamba hakuna risasi za moto ambazo zilitumika. Polisi nchini Pakistani imefungua mashtaka kadhaa dhidi ya waziri mkuu wa zamani Imran Khan, mkewe Bushra Bibi pamoja na wengine kwa kuchochea vurugu baada ya siku kadhaa za maandamano ambayo yamesababisha vifo vya watu 6. Bushra Bibi aliongoza maelfu ya watu kudai kuachiliwa kwa Khan ambaye yuko gerezani tangu Agosti mwaka wa jana. Polisi iliwakamata takribani waandamanaji 1000 na washtakiwa ambaye wamewasilishwa dhidi ya Khan pamoja na Bibi kwa kuvuruga amani katika nchi hiyo. Serikali inadai kuwa waandamanaji walikuwa na silaha na kulenga kuchukua mji mkuu. Mwandishi wa habari wa Pakistani anayechunguza ukandamizaji wa vikosi vya usalama dhidi ya waandamanaji amekamatwa pia na kufunguliwa mashtaka ya ugaidi. Hayo ni ya kule Pakistan, mpenzi mtazamaji. Turudi nchini Tanzania na moja kwa moja tunaambiwa kwamba matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania yametangazwa. Serikali kupitia waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI imetangaza matokeo ya uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo yamefanyika hivi karibuni, ambapo chama ambacho kinaongoza nchi, chama cha CCM, kimeshinda kwa asilimia 98.8 kikibuka na ushindi.
wa nafasi takriban 4213 katika nafasi za serikali za mitaa. Katika upande mwingine, chama kikuu cha upinzani cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimeshinda nafasi 36 pekee, sawa na asilimia 0.84 ya jumla ya nafasi ambazo zimegombewa. Matokeo hayo yanakuja baada ya malalamiko kutoka katika baadhi ya vyama vya upinzani wakiwemo viongozi wa Chadema ambao wamekosoa mchakato wa uchaguzi. Chadema inadai kwamba uchaguzi huo haukuzingatia misingi ya demokrasia, huku ikitaja kuwa baadhi ya wananchi walikosa haki ya kupiga kura kwa sababu ya kutokuwepo kwa majina yao katika daftari la wapiga kura. Aidha, Chadema imeeleza kuwa baadhi ya wagombea wao walikumbwa na vitendo vya vurugu wakiwemo viongozi wao kuuawa. Hadi hivi sasa serikali haijatoa majibu yoyote kuhusu tuhuma hizo. Mwenyekiti wa chama cha Chadema Freeman Mbowe akizungumza na BBC alisema chama chake kinakusanya taarifa kuhusu mwenendo wa uchaguzi na kwamba watatoa taarifa rasmi kwa umma kuhusu hatua ambazo zitachukuliwa. Kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi, chama au mgombea ambaye anakuambia hakuridhika na matokeo ya uchaguzi ana haki ya kuwasilisha malalamiko yake katika mahakama za wilaya kwa ajili ya kupinga matokeo hayo. Uchaguzi wa serikali za mitaa nchini Tanzania kihistoria umekumbwa na changamoto ikiwa ni pamoja na madai ya kasoro. Uchaguzi huu na ule wa mwaka wa 2019 kwa mfano uligubikwa na kuenguliwa kwa wingi kwa wagombea wa upinzani, jambo ambalo lilisababisha vyama vikuu kama vile Chadema mwaka 2019 kususia. Historia hii imeweka kivuli katika uchaguzi zingine, huku vyama vya upinzani vikitaka uangalizi mkubwa zaidi kuhakikisha haki inatendeka. Vile vile vyama vya upinzani vimeibua wasiwasi kuhusu ushiriki wa ofisi ya Rais, tawala za mikoa pamoja na serikali za mitaa TAMISEMI katika kusimamia uchaguzi. Wanasema kuwa Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa INEC inapaswa kusimamia uchaguzi hizo kwa kuzingatia sheria mpya za uchaguzi ambazo zimepitishwa. Vyama hivi vinataja matukio ya awali kama vile ni madai ya udukuzi wa kura na kuenguliwa kwa wagombea kuwa ni sababu za kutoaminiana. Hata hivyo, akijibu tuhuma hizo, Waziri Mohamed Mchengerwa amesema suala la kutokuenguliwa sio la upendeleo bali ni utekelezaji wa kanuni, kwani hata wagombea wa CCM walienguliwa. Waziri huyo amevinyoshia kidole cha lawama baadhi ya vyama vya upinzani akisema kwamba vinafanya propaganda kwa kusambaza taarifa katika mitandao ya kijamii huku wagombea wao wakiwa nyumbani badala ya kufuata utaratibu wa kukata rufaa kama kanuni ambavyo inataka. Waziri huyo amevinyoshia kidole cha lawama baadhi ya vyama vya upinzani akisema kwamba vinafanya propaganda kwa kusambaza taarifa katika mitandao ya kijamii huku wagombea wao wakiwa nyumbani badala ya kufuata utaratibu wa kukata rufaa kama kanuni ambavyo inataka.